Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia. Tumeweza kuona namna ambavyo Bibi ya Zuchu anaendelea kumkazia bwana mkubwa Diamondplatnumz kwa sababu ameona kwamba huyu mwanaume nikiendelea kumlegezea kamba kama hivi ambavyo ilivyo kipindi cha nyuma ataendelea kunipanda kichwani. Sasa kuna kitu kimoja ambacho Bibi Zuchu ameweza kukitenda, jambo ambalo limeweza kuwafurahisha watu wengi na wengi wao wakasema kwamba kwa hiki ambacho ulichoweza kukitenda Mwenyezi Mungu aendelee kusimama nawe, kwani kuna mambo mengi ambayo utakayomfunza bwana mkubwa Diamondplatnumz, kwa sababu tunajua namna ambavyo alivyoweza kukuzalilisha mbele ya ndugu, jamaa na marafiki. Lakini tumeweza kuona baadhi ya watu wengi waliweza kumsifu kwa msimamo wake ambao aliokuwa nao, na wakamwambia kwamba unatakiwa kuweza kuwa hivi hivi, maana familia ya bwana mkubwa Diamondplatnumz inakuzoea kadri siku zinavyozidi kwenda, hivyo unatakiwa kuweza kusimama na kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa kwa upande wako, kwani wewe ni mwanamke na ngai na una haki ya kuweza kufanya kila kitu ambacho kinachostahili katika maisha yako, na pia unatakiwa kuweza kusahau kila kitu ambacho kipo katika maisha yako na ufocus na kila kitu ambacho ni bora kwenye maisha yako. Hichi kitu kitakusaidia sana, kwa sababu kila mtu anatamani kuweza kukuona ukiwa na amani na furaha katika maisha yako, na hicho kitu ndio kitu cha msingi sana cha kuweza kuzingatia, kwani hakuna watu ambao wanaopenda kuona maendeleo ya watu. Mara zote wanatamani kuweza kuona watu wengine wakiendelea kuteseka kwenye maisha yao kadri siku zinavyozidi kwenda. Tunaamini katika hiki Mungu atasimama kuwa na wewe kuweza kuhakikisha maisha yako yanakuwa katika mikakati na misingi iliyo bora, licha ya watu wengi kuweza kukuongelea vibaya, ila tunaamini kwenye hili kuna wengi ambao watakuwa wamejifunza mengi, na Mwenyezi Mungu aendelee kukusimamia kuweza kukufanya uwe bora na wenye thamani katika maisha yako yote.